Kikisii na Kikamba. Na sasa juzi tumejua kumbe Wakikuyu bado walikuwa ni cousins. Na Wameru Wakisii walikuwa wanachonga mbao huko, si ndio? Sasa tukiunganisha hii na huko chini Nyanza, unajua sisi tulienda tukakuwa accommodated, tunacheza ile muziki inaitwa Tipim. Mnajua hiyo? Mnajua Tipim? Sasa mkiniona hivi zimekuja hapa, zimekuja kuwakilisha huko, si ndio? Si tuko pamoja? Ikifika hiyo wakati sisi tunaunganisha zote hizo kura zote za jamii moja. Nimeona Wamasai pale. Mmasai hata akicheka unaangalia anakaa tu kama Mkisii. Si ni kweli? Abatata tobe bali osemba kura mogo smile. Haleluya. Orasuba raige kura neje nyomba. Abantu baminto ko batebiga obogambie kere bore nyomba nengente kiya. Na maene osino bolimo. Mogusii onde tache gocha naende gosaria mbeo ng'a nechikura akorigia iga iga. Na maene osino bolimo. Twakanire ng'oro kiagasa amaboko. Yes, tunaweka Mkisii mmoja hapa aungane na hizi jamii zingine, tusaidiane, tulete uongozi nyumbani. Na mnajua sasa Mungu amesema raundi hii hizi jamii zote lazima ziungane. Sasa hii hakuna ukabila Kenya. Ukiona Matiang'i hapo mbele wakati alikuwa anafanya kazi akiwa CS, ulikuwa unaona anafanya kazi na ukabila? Tuseme tu kweli. Anafanya na ukabila? Sisi hata hatukuwa tunajua Matiang'i ni Mkisii. Tulikuwa tunamuona anatembea Kenya sana au anatembea Kisii. Sasa ndio tumekuja kugundua kumbe alikuwa Mkisii. Na huo Kisii sisi hatutambui. Sisi tunatambua kuishi na jamii zote pamoja. Kama mimi nilitoka nyumbani Kisii nikiwa na miaka 20. Saa hii nimekaa Nairobi miaka 30. Miaka 30 na 20 ni gani nimekaa nje sana? Si ni 30? Na hiyo nyumba Nairobi kiberiti unanunua kwa Mgikuyu. Si ni kweli? Omena unanunua kwa nani? Kwa Mjaluo. Na hii mboga ya Kikisii nani anauza? Sawa sawa, mimi naombea Dennis kura tafadhali. Mara ya kwanza mimi niliona Dennis ni wakati ule tulikuja na Matiang'i hapa Mavoko, alitukaribisha vizuri sana. Mimi nikajiuliza kwani huyu ni kiongozi kabla hajachaguliwa? Mpigie makofi huyu. Mpigie makofi. Mpigie makofi tena. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.